Tanzania, Askofu Dr. Israel Ole Gabriel Maasa kwa ajili ya salamu za Katibu Mkuu.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Sheikh Daktari Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni ya Wilaya Ilala, Mheshimiwa Kaimu Mufti, Waheshimiwa viongozi wote meza kuu, lakini viongozi wa matembezi wote na wana matembezi wote, Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote, sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani tunachukua nafasi hii kukushukuru sana kwa moyo wako wa kukubali kuja kuungana pamoja na Watanzania katika itikio hili la Jumuiya ya Maridhiano na Amani kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika kudumisha amani ya Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo tumesema kwako mara nyingi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani inaundwa na viongozi wa dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu na wale wa mila na desturi katika lengo moja kuu la kushirikiana katika kudumisha amani ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, JMAT imeanzishwa kabla ya mwaka 2016, lakini mwaka 2016 chini ya ushauri wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete ikasajiliwa na kupata mlezi wake wa kwanza Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, ambaye ndiye mlezi wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani hata sasa. Hii ilitokana na vurugu kadhaa zilizojitokeza kati ya Wakristo na Waislamu, mfano nani achinje mnyama na aliwe na watu wote, mgogoro wa wakulima na wafugaji, mauaji ya albino na vikongwe na kadhalika. Jumuiya hii imeendelea kuimarika siku baada ya siku, hasa kutokana na uongozi mahiri wa mwenyekiti wake Daktari Sheikh Alhadi Musa Salum na viongozi waliopo pamoja naye, bila kusahau malezi makubwa ya mlezi Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Pinda. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani imekuwa na mafanikio makubwa, ni pamoja na viongozi mbalimbali wa dini zote mbili pamoja na viongozi wa mila na desturi kuendelea kuelewa umuhimu wa kuungana kwa madhehebu yote kwa mustakabali wa amani ya nchi yetu, pamoja na tofauti za imani zetu ambazo zinabaki pale pale, lakini kuishi kwa kuvumiliana na kuridhiana mambo yaletayo amani ya nchi yetu. Hadi sasa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ipo mikoa 26 ya Tanzania bara na wilaya zake. Ni mafanikio makubwa. Aidha, kwa nyakati tofauti Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumeongoza zoezi la uchangiaji damu katika hospitali zetu nchi nzima, zoezi ambalo limesababisha upatikanaji wa damu katika hospitali zetu na kuwasaidia ndugu zetu ambao wamekuwa katika uhitaji wa kuongezewa damu. Lakini pia tumeongoza zoezi la upandaji miti katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Tumeshirikisha na kuhamasisha zoezi hili katika wilaya mbalimbali katika nchi yetu.
Tumeshirikiana kupinga mmomonyoko wa maadili na ukatili kwa watoto na wanawake, lakini pia unyanyasaji kwa wanaume. Tumeshiriki pamoja mafunzo kwa nyakati tofauti tofauti kuhusu faida za amani na madhara ya vurugu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumekuwa na malengo mengi kushirikiana na serikali kuhakikisha amani ya Tanzania inadumu. Mfano, Jumuiya ya Maridhiano na Amani tumeongoza semina mbalimbali za wadau mbalimbali kwa viongozi wa dini na makundi mbalimbali kuhusu masuala ya usuyo amani. Lakini tumeongoza mafunzo ya uraia na raia kupenda nchi yake na viongozi wake. Tumeongoza kusaidia kusuluhisha migogoro ya kifamilia na kijamii kabla ya kufika mahakamani. Tumeongoza kutumia wanasheria ambao pia ni viongozi wa dini kuwasaidia wananchi wasio na uwezo wa kisheria katika kero mbalimbali, ni pamoja na kuelimisha jamii juu ya madhara ya mmomonyoko wa maadili. Changamoto. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania imekuwa na changamoto zinazotufanya kutoweza kufikia malengo yetu. Kwanza kabisa, tunaomba radhi kurudia mbele yako kusema ofisi ya Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa iliyopo Dar es Salaam na ofisi ndogo iliyopo Dodoma na ofisi ya Katibu Mkuu iliyoko Arusha na uendeshaji wa vikao na mikutano mbalimbali, Mheshimiwa Makamu wa Rais alilitolea ufumbuzi katika kikao cha tarehe 28 mwezi wa 11 2022 kuelekeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Wizara bado haijaweza kupata ufumbuzi. Kukosa gharama za kuendesha ofisi ya taifa na ofisi ya Katibu Mkuu ni changamoto kubwa. Moja ya malengo ya matembezi yetu leo ni pamoja na kutafuta pesa za kuendesha shughuli mbalimbali za Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunaomba wadau wa amani wote waungane nasi katika kuchangia. Tunaomba kutoa shukrani zetu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais Mheshimiwa Isidori Mpango, na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nyakati zote mmefanya viongozi wa dini kuona Tanzania ni nyumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna imani na ujio wako wa leo. Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania itapata ari mpya na nguvu mpya kuendelea na malengo yake ya viongozi wa dini kushirikiana na serikali katika kudumisha amani ya nchi na kwa wepesi. Wahenga husema gharama ya kutunza amani iliyopo kila wakati ni ndogo kuliko kutafuta amani iliyopotea. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa.
Naomba tumpigie makofi mengi sana Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania JMAT. Naomba tuongeze makofi wakati anakabidhi